Na taasisi hiyo zitaridhia mkataba huu baada ya maombi ya wanachama kuidhinishwa na mkutano mkuu. Utekelezaji wa mkataba huu utaanza siku 30 baada ya nchi mwanachama wa 25 kuwasilisha mkataba ulioridhiwa. Kwa nchi au taasisi za ushirikiano wa kikanda zitakazoridhia mkataba huu baada ya kuanza utekelezaji wa mkataba. Mkataba utaanza kutumika baada ya siku 30 ya kuwasilisha hati ya kuridhia mkataba kwa mhifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 20 ni mhifadhi, usajili na uhalali wa nyaraka. Ibara hii inaelezea pamoja na mambo mengine kuhusu nchi itakayokuwa mhifadhi wa mkataba, taratibu za kusajili masuala mengine yanayohusiana na mkataba. Ibara hii inaeleza kuwa nchi ya Ujerumani ndio itakayokuwa mhifadhi wa mkataba utasajiliwa na serikali ya nchi mhifadhi kulingana na kifungu cha 102 cha mkataba wa kimataifa. Lugha ya mkataba itakuwa Kiingereza na nyaraka zitakazohifadhiwa katika ofisi za mtunzaji nyaraka za kumbukumbu. Mheshimiwa Naibu Spika, wajibu wa nchi baada ya kujiunga. Endapo mkataba huu utaridhiwa, wajibu wa nchi utakuwa ni pamoja na kulipa michango ya ada ya wanachama kila mwaka ambayo ni mdogo na inayozingatiwa na uwezo wa nchi kiuchumi kulingana na nchi moja kwenda nchi nyingine, pamoja na kushiriki katika utekelezaji wa shughuli za kitaasisi ikiwemo mikutano mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mipango na sera, mipango na sheria mbalimbali kuhusu uendelezaji wa nishati jadidifu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 inatambua kuwa rasilimali kubwa ya nishati jadidifu iliyopo nchini ikiwemo upepo, jua, tungamotaka, maporomoko madogo ya maji, joto ardhi, mawimbi ya bahari. Sera inafafanua kuhusu changamoto zinazokabili utekelezaji wa rasilimali hizo ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mitaji kwa kuzingatia gharama kubwa zinazohitajika katika uwekezaji, uhaba wa takwimu, teknolojia, gharama kubwa za uwekezaji zinazohitaji fedha nyingi katika kuwekeza. Sera imeweka lengo linalojikita katika kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, Sheria ya Umeme ya mwaka 2008 inatoa mwongozo wa kisheria wa uwekezaji katika nishati jadidifu, na kwa upande wa mpango kabambe wa uendelezaji wa sekta ndogo ya umeme ya mwaka 2012 iliyorekebishwa mwaka 2020. Mpango huu umelenga kuzalisha megawati 800 sawa na asilimia 3.96 kutokana na upepo, megawati 715 sawa na asilimia 3.54 kutokana na umeme wa jua na megawati 995 sawa na asilimia 4.93 kutokana na joto ardhi ifikapo mwaka 2044. Vilevile kwa sasa unaandaliwa mkakati wa taifa wa nishati jadidifu, yani the National Renewable Energy Strategy, unaolenga kuimarisha uendelezaji wa nishati jadidifu nchini ili zichangie ipasavyo katika uendelezaji wa sekta ya umeme. Pia kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi inayoendelea hapa duniani pamoja na uharibifu mkubwa wa mazingira, mwelekeo wa dunia kwa sasa ni kuimarisha matumizi ya nishati jadidifu kama chanzo cha nishati. Kuridhiwa kwa mkataba wa IRENA kutachangia katika kufikiwa kwa malengo ya kisera, mkakati na mpango mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa kwa kuzingatia malengo na majukumu ya taasisi ya IRENA. Mkataba huu hauzuii nchi kuendeleza vyanzo vyake vingine vya nishati ikiwemo mafuta, gesi asilia, makaa ya mawe, bali unahimiza kuwepo kwa vyanzo vingi mchanganyiko, yani energy mix, kwa lengo la kuwezesha kuhakikisha uendelevu na upatikanaji wa nishati kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuendeleza nishati jadidifu zilizopo hapa nchini, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwemo kuanzishwa kwa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi nchini, yani Tanzania Geothermal Development Company Limited, kufanya tathmini ya gharama za uzalishaji kutokana na maporomoko madogo ya maji, yani small hydro, ili kuhakikisha bei ya wazalishaji wa umeme inavutia wawekezaji, kuhakikisha viwanda vinavyozalisha taka kama vile vya sukari kuwekeza kwenye uzalishaji wa umeme, kufanya upembuzi yakinifu na tathmini kwa ajili ya kuzalisha umeme wa upepo na jua, kuweka mfumo na utaratibu wa kuwashindanisha upatikanaji na waendelezaji wa miradi, kutangaza miradi ya nishati jadidifu kwa kuwawezesha kupitia majukwaa mbalimbali ndani ya nchi. Kwa sasa kuna wazalishaji mbalimbali wa umeme wa nishati jadidifu wenye leseni za kuzalisha umeme huo ikiwemo Kiwanda cha TPC Moshi, Next Gen Solar Kigoma pamoja na miradi mingine tuliyonayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuridhiwa kwa mkataba huu kutakuwa na manufaa yafuatayo. Kwanza, kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa nishati ya umeme hapa nchini. Mbili, nchi kupata taarifa na takwimu sahihi kuhusu masuala ya nishati jadidifu na pia fursa za uwekezaji katika nishati jadidifu zilizopo nchini. Tatu, kuimarisha utaalamu, teknolojia, utafiti, uelewa kuhusu nishati jadidifu kwa watoa maamuzi na wadau mbalimbali wa nishati. Pia kuimarisha uwekezaji wa mitaji, upatikanaji na ushauri wa kiufundi katika kuendeleza kwa nishati jadidifu. Kupungua kwa uharibifu wa mazingira unaotokana na uzalishaji wa matumizi ya nishati jadidifu na nishati isiyokuwa rafiki kwa mazingira na pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. F, kuimarisha upatikanaji wa nishati ya gharama nafuu na rafiki kwa mazingira ambayo ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi hapa nchini. G, kuchochea kasi ya kufikiwa kwa malengo na shabaha ya Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015, malengo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya umeme ya mwaka 2020 na shabaha ya lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 linalozitaka nchi kuhakikisha kuwa upatikanaji wa nishati ya uhakika, endelevu na ya kisasa yenye gharama nafuu kwa watu wake. H, kuimarisha kasi ya utekelezaji wa mwelekeo wa dunia kwa sasa kuhusu matumizi ya vyanzo vya nishati vinavyoathiri mazingira na kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya awali, naomba kwa sasa niwasilishe azimio hili la kuridhia Tanzania kujiunga na mkataba wa wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu, yani Statute of the International Renewable Energy Agency IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Asante Mheshimiwa. Sasa namwita mwenyekiti kamati ya